Mzee Kamwe, nimeona ili sakata Haji Manara ameliingilia kati. Umemsikia alichokizungumza?
Hapana.
Hujasikia?
Hapana, hebu unifafanulie kidogo.
Ameombea msamaha kijana wako kwa Sunderland. Sijui kama umeiona ile Mzee Kamwe.
Sio leo wala kesho, kwa kila siku.
Amemwombea msamaha kijana wako kwa watu. Sasa wengine wamechukulia tofauti.
Sasa nimeambiwa na nimeona kwenye social media, najaribu kutaka kutafuta sikupati. Wewe ni kakaangu. Kakaangu tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Nishawahi kutangaza sana bidhaa zako, nishakuja sana dukani kwako. Uliniomba mimi na wenzangu tupush biashara zako wakati zinaanza mpaka zikasimama imara.
Kwenye point sasa, peleka mbele.
Yaani maisha ya kwenye mpira ni tofauti na maisha ya wanasheria, tofauti maisha ya madaktari, tofauti na maisha ya wa ada tukufu ya hija, na unakwenda Maka kwenye umra mara chungu mzima, unaziswali swala tano za fardhi, na kujua mimi swala tano za fardhi za kila siku. Shekhe, vipi utakusamehe jambo dogo kama hili? Fungua nafsi yako, fungua nafsi.
Inatosha.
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 Ushamuelewa Haji Manara anapambana kumwombea.
Huyu bwana nimemwelewa. Lakini mimi nataka niseme kutoka rohoni. Kama kuna mtu atanichukia, wacha anichukie. Huyu anatafuta kiki. Mimi nakwambia
Anaomba radhi kabisa na kuombea radhi.
huyu anatafuta kiki. Muomba radhi hatoki kwenye vyombo vya habari. Muomba radhi alitakiwa atoke yeye, aende kwa yule bwana, akaongee naye, wamalize. Huyu anatafuta kiki za kuja kumweka mwanangu baadaye kwenye matatizo binafsi. Unajua sisi tumeshaona mbali. Sisi umri wetu tumeshafanikiwa kuona nyuma ya kioo. Hawa wote, hata huyu bwana anaangalia mbele ya kioo. Kwa hiyo anachokifikiria sasa hivi watu walishakifikiria zamani. Watu walishakifikiria zamani. Kama ana nia njema na kauli anayosema, namwambia heri wayamalize. Lakini kama hana nia njema na anayosema, atakuwa anatafuta kiki.
Kigani Mzee Kamwe? Haji Sunday Manara anajaribu kumuombea radhi kwa Sunderland kwenye vyombo vya habari ili ujumbe umfikie tajiri.
Huyu bwana mwenyewe hana imani na mwanangu.
Ana imani kwa maana gani?
Hana imani na mwanangu. Nafasi aliyokuwa mwanangu, huyu bwana inamtoa macho.
Anaikodolea.
Anaikodolea macho. Na hichi kitendo cha kutolewa pale hakimpi amani ya roho. Kwa hiyo hata anayoyafanya, hata kama ana nia njema, lakini bado naendelea kumuona kama ana kaunafiki fulani. Mimi naona haya mambo tuache wapambane, muda ndio utakaoongea. Yeah.
Kwa hiyo Haji Manara ni kama vile anaingilia, hakutakiwa kuja kwenye ajirekodi yake mtandaoni kwamba anaomba radhi, anamwombea radhi Ally Kamwe. Alitakiwa ampigie simu Sunderland kama anamuweza, kwa mujibu wako sasa, kwamba ampigie simu Sunderland amwambie bwana, kwani kuna jambo gani tajiri? Mimi namwombea radhi bila watu wote kujua. Kwa hiyo kuja kwenye vyombo vya habari kuomba radhi.
Alafu Sunderland ndo atoke aseme kwamba kwa niaba ya fulani nimechukua maneno aliyonieleza rafiki yangu mwenzangu mtu fulani, nimemheshimu na mheshimu huyu kijana, nimeamua kumsamehe, lakini awe makini kwa matendo yake. Sasa awe makini na kauli zake. Lakini yeye anakuja kwenye vyombo vya habari anaongea alafu ananyamaza. Haya, huyo Sunderland tutajuaje kama amemsamehe? Tutajuaje kama Sunderland amemsamehe? Hatuwezi kujua. Ni kwamba yeye kama anataka kumtetea mwanangu kwenye hili janga, aende kwa Sunderland, aongee na Sunderland. Sunderland ndio atoke kwenye vyombo vya habari, atoe msamaha yeye kwa sababu, na ataje kwamba namsamehe huyu bwana Ali Kamwe kwa sababu mfanyakazi mwenzake au fulani bwana Manara amekuja kumwombea msamaha. Kwa heshima yangu na Manara naamua kumsamehe, lakini achunge kauli zake. Lakini utoe msamaha wewe urushe kwenye vyombo vya habari wewe, Watu wausikilize, alafu tukae kimya. Utasema kuna msamaha hapo? Hapo hakuna msamaha. Hapo itakuwa hakuna msamaha. Kwa hiyo hapo tusikilize.
Hujaelewa logic yake ilikuwa ni nini? Ni kama vile kuna unafiki ndani yake.
Yaani mimi naenda kwenye point kama nilivyosema tangu mwanzo, pale kuna unafiki. Hakuna kingine. Pale kuna unafiki, hamna kingine.
Ile nafasi ya Ali Kamwe kuna mtu anaitolea macho.
Unajua zile nafasi ni riziki. Pale ni riziki. Hata mimi leo nikiambiwa na mpango wa kwenda kuongelea na tunataka tukuchague ukaongelee klabu ya Simba pale. Hata kila siku kwa sababu namuona. Alafu unajua mmoja mwanangu yule ana faida moja. Hajapata mzazi, amekuwa na mzazi ambaye hajachoka. Umeona bado natafuta.
Bwana pambana.
Napambana. Na kupambana kwenyewe pia najiweza. Ningekuwa sijiwezi ningesema oh mwanangu kanifanya hivi sijui, mimi najiweza. Kwa hiyo mimi nimempa gepu afanye maisha yake. Siku ikifika sasa kwamba sina uwezo, basi kila dakika na nyumba kwake nitakwenda, nitapelekwa, nitapaki, nitaingia na nitakaa mpaka nitatulia shida zangu niondoke.
Nitampigia simu.
Hey.
Sasa hivi una shida hiyo.
Sasa hivi sina shida hiyo.
Sasa kwa hiyo usumbufu ni kwa sisi wengine ambao watoto kidogo mambo kidogo yako sawa. Ndio tunapambana nao kila siku kila siku kila siku. Ila kwa nyinyi ambao kidogo mambo fulani hivi hayapigi chenga, wala sio tatizo.
Sasa mimi kwa kweli sina shida. Na maisha binafsi ambayo yananitosha mwenyewe na umri wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sina sababu ya kumsumbua. Naweza kumpigia simu saa hizi mpaka akiona simu yangu anashtuka, la baba leo tena vipi? Ndio maana hata ninapompigiaga simu ni dakika ameipokea. Kwa sababu anajua hapa mpaka mzee ananipigia simu kuna jambo la kifamilia la kinini, sio jambo la kwamba la mzee tena na leo jamani, jana nimetuma buku, leo tena simu anataka tena buku nini?
Kujua kuna jambo.
Hapana, hiyo sina.
Hiyo. Hivi mzee bwana bilioni 3 anayo? Umeniambia kama bwana bilioni 3 vipi? Ipo hiyo bilioni B 3.
Mimi siwezi kumsemea.
Milioni 1,000 zile.
Bilioni 3,000. Siwezi kumsemea, lakini natumaini hamna.
Ana bilioni 3.
Hamna bilioni 3. Hayo mambo atamaliza kiutu uzima tu.
Ila tunaongezea pale kama ikitokea alivyo tunaongezea na kwako pale inafika.
Of course ile ni mwanangu. Yakimfika kumfika, sio kuongezea tu. Yaani akifikia mali sasa anahitaji mpambano wangu kwenye ile issue. Nitafanya mpaka hazina yangu ya mwisho ili kuweza kumuokoa kwenye janga. Sababu leo simtegemei sababu na maisha yangu. Lakini yule ni mdogo. Yaani bado anatumia kadi ya umoja vijana ile. Mnavyomuona bado anatumia kadi ya umoja vijana ile.
Ndio mmoja vijana.
Hajaiacha kwa CCM, unaona? Natumaini unajua umri wa umoja vijana ni miaka mingapi mwisho wake.
Ndio.
Bado anatumia kadi ya umoja vijana. Kwa hiyo yule mimi muda mimi kuanza kumtegemea siko mbali.
So hapo mapema tu.
Mapema hapa anajitutumua, lakini kwa wakati utafika itabidi nimtegemee. Kwa hiyo hapa ambapo bado naweza kumsaidia, nitamsaidia kwa hali na mali, ili wakati ukifika sasa na mimi aweze kunisaidia.